Ehe, wewe. Wewe unajifanya unapenda kuimba.
Eh? Nini sasa?
Ah, niambie. Niambie nifikia haraka nipikie chakula chako kitamu tamu.
Alafu mke wangu nikwambie kitu kimoja. Mimi najua kupika sana hivi.
Kama unajua kupika leo napika mimi, kisha nataka unipikie wewe.
Tena kesho nakwambia kesho nitakupikia ndizi na nyama.
Hiki pia. Napendaga ndizi na nyama napendaga. Ngibu kwa msongo ugali.
Nani?
Na mama. Napika huku. Leo tunapika.
Tunapika leo. Chakula kitamu naomba huo.
Wewe koma. Hivi una matatizo gani wewe?
Mama kwa nini?
Unasaidia kupika, yeye anafanya kazi gani hapa? Umemleta kufanya nini?
Mama, mimi sasa kwani mimi sina haki ya kumsaidia mke wangu kupika?
Hebu naomba utoke hapa.
Hapana bwana, unakosea bwana.
Rondo, rudisha huo unga.
Mama, namsaidia mke wangu kupika bwana.
Rudisha unga huo hapo juu. Rodi, kama nimekuzaa kutoka kwenye tumbo langu hivi, unga urudishe hapo.
Lakini mama, lakini mbona unakuwa hivi lakini eh?
Kama kupika mkeo atakupikia utakula.
Mama, unapofanya unakosea, nakwambia ukweli kabisa. Unakosea.
Na umekaa hapo unachekeleka tu, unaona raha unapompikisha mwanangu. No. Na hiyo midawa yako uliompa mwanangu imefeli. Pumbavu wewe. Yaani kumbe ndo kazi unaokaa sebleni ndo kazi unaoifanya. Si ndio maana? Unachati na mabwana zako.
Nimesoma.
Sio mabwana kumbe nani?
Alafu hapa ninavuta tu muda baadaye hapa niende sokoni. Hata niko siku ya bwana.
Uende sokoni, hiyo sokoni utaenda saa ngapi?
Muda si mrefu niko namaliza kuangalia video.
Na anakuja kumwambia. Hii simu sikupi mpaka arudi mume wako.
Masaizi.
Ndio nimekwambia.
Masamba unachukua sasa watu wakinipigia. Mama, nugele simu. Mama Saudi teta mama. Yaani mama unachukua hadi simu yangu jamani. Sasa jamani ndo maisha gani? Haya mama yangu mzazi akinipigia huko zikiingia simu za nyumbani shida huko. Huyu mama sasa atajuaje siri za kijijini kwetu jamani? Maisha gani haya jamani?
Asante mama. Nimekumisi leo.
Yaani unishindi mimi.
Mbona kunipigia?
Ningekupigia. Nilikuwa nina shida na wewe ningekupigia simu. Eh?
Vipi lakini?
Safi shogangu, umefanya vizuri kuja. Humu ndani na mambo yamenifika hapa shoga yangu. Si huyu bikisewa huyu mwanangu. Mwanao sasa hivi anaingiza jikoni.
Eh?
Hey. Sasa siku nitakutana fua nguo za ndani.
Umeshindwa kumtoa huyo bibi.
Ndio maana nilikuwa nakuwaza unipe ujanja shoga yangu, mimi nakujua.
Unajua zile za hivi?
Sasa nini tena shoga yangu?
Sasa je?
Yaani wewe una nini?
Yaani hata mimi.
Shoga yangu nitashukuru. Nitashukuru. Hey. Shoga yangu ngoja basi.
Unjona haraka mami. Unajua hapa nimekuja, nimekumiss lakini pia na safari zingine.
Yaani shoga yangu hata juisi jamani.
Hapana mami, niko ni mgeni hapa. Mimi mgeni? Siku nyingine.
Haya. Mimi nikusindikize nikutoe.
Ah, na mjomba wako huyu.
Mwenzangu, huyu uwezo unakujaga.
Nakuja.
Hodi mpaka ndani. Mama, sawa.
Mama.
Samahani, Dora nimemkuta?
Dora kakwambia hapa kwake.
Eh. Sasa mama, maswali mengine unaniuliza tu. Sasa niambie kama yupo au hayupo.
Kuuliza Dora kakwambia hapa ndio kwake, kwa sababu hii nyumba nimeijenga kwa sababu yangu mimi na mwanangu, sio kwa sababu ya Dora. Maana naona umekurupuka tu, usubiri kukaribishwa mpaka ndani, Dora nimemkuta. Eh? Kama umezoea kuishi kwenye vibanda huko kwenu, sio huku. Hii nyumba ukiingia na masharti yake. Sijui unanielewa?
Basi mama yupo. Niambie.
Tusubiri hapo mapande yako kabla hujaondoka. Siku nyingine ujifunze kuingia nyumba za watu. Sawa? Hii nyumba kama unaingia kwenye vibanda hii nyumba. Haya, fanya haraka. Kada, wewe kukulu kukulu ndani. Kama umetumwa.
Zamida mama.
Yaani umeenda huko umekaa, umezunguka jiji lote umelimaliza wewe. Ndio unarudi saizi. Ndio manake?
Mbona sijachelewa sana mama?
Hujachelewa hapa, muondoka saa ngapi? Yaani toka ulivyoondoka, hilo soko soko gani? Soko hilo la kwako wewe lililochukua muda wote.
Mama, unajua kabisa leo sijapelekwa, nimeenda na usafiri wa daladala na daladala zina foleni.
Kwa hiyo foleni ya kwako wewe tu hapa mjini ndio kuna foleni. Hebu rudi hapo, sijamaliza kuongea na wewe. Au ndio dharau za kwenu? Kwa hiyo nitakununulia mwanangu, si ndio manake? Utoke ukafanye mambo yako, uhekere uhekere. Ukirudi hapa kama mtu vile. Kumbe ushayamaliza, si ndio manake?
Mama, sasa unakosea na unanivunjia heshima. Mimi hayo unadhania mimi sifanyi.
Nakuja. Nani saizi? Ha?
Wow, mama.
Makubwa haya. Ha? Mbona bila taarifa? Eh?
Lakini mama hapa si nyumbani.
Sasa mbona hujanipigia simu kama unakuja jamani? Yaani umekurupuka tu umekuja bila taarifa.
Mungu bwana hela.
Hebu nenda huko. Unatoka chuo namna hiyo umechoka choka namna hiyo wewe.
Haya mamangu uishigi hubu.
Wewe letea habari za kakako hapo, uniletea watu wazima uone. Haya ndio mkuja kufanya usafi. Usafi gani umivumbi kibao imejaa? Hebu acha sogea. Geuka. Hebu geuka hivi. Geuka hivi. Hebu. No.
Ni mikucha vipi? Oh. Hebu uangalie na michawa. Naona nisije kawa mjaza mifugo ndani. Michawa, michawa mkitoka huko kwenu vijijini. Michawa mitupu. Na nyumba zenu unakuta nyumba zenu saa nyingine fulu fulu sutu udongo. Kuanzia juu mpaka chini. Ndio kangu huyo. Oh. Kama dude gani?
Mke wangu. Surprise! Mke wangu. Wow. Mama shikamoo. Shikamoo. Leo nina furaha sana. Yaani leo nina furaha sio ya kawaida. Leo nina furaha kweli mwanangu. Kwanza ofisini nimepandishwa cheo. Alafu bosi kanigia apartment nyingine. Mpya. Kwa ndo mimi na mke wangu sisi tutaacha. Surprise! Sasa mimi mbona mwanangu mke wangu?
Yaani huo umekuja nalo unashinda kunipa mimi mamako nilokuzaa, eh? Nilokulea toka na kujua toka kwa mdogo mpaka unakuwa, unamletea huyu.
Mimi kwa mama nakutaka hapa nyumbani kwa nini? Eh? Na mimi hapa tunaongea na msingi hapa. Mama. Mimi nakwambia Dora. Dora. Lakini mama kwa hivi nini? Eh? Dora. Mke wangu. Mke wangu.
Ah, mama. Shikamoo.
Mama.
Samahani, sijui nimemkuta Roney.
Roney hayupo.
Sijui anarudi saa ngapi. Samahani mama.
Nimekwambia Roney hayupo.
Basi labda ungenisaidia hata namba zake za simu.
Eh, baba. Hivi unielewi ninavyoongea? Eh? Huyo Roney yeye kakwambia hapa nyumbani kwake, nyumba kajenga yeye, si ndio? Kakwambia hapa kwake kwamba muda wote wewe ukija mimi utanikuta.
Lakini ni mkubwa kumuulizia Roney hapa, najua kwamba wewe ndo mzazi wake. Wewe ndo mama wa Roney ulomzaa. Sasa sijaona kosa la mimi kumuulizia Roney kwa sababu sasa unavyoniambia kwamba Roney hapa kwake hayupo, hata muda anaorudi pia ufahamu, hata namba ya simu mama pia kunisaidia na shida.
Baba, nitakuchomea nguo hiyo. Hey, yaani nitakutia kibiliti sasa hivi. Hey.
Samahani mama kama nitakuwa nimekukwaza kuja kumuulizia Roney hapa, kwa sababu kwa hichi nitachokizungumza simaanishi kuwa nitakutusi, ningeomba unisamehe. Lakini siku zote unasema busara ya mtu mzima sio mvi zake, bali ni maneno yake. Na kinywa cha mtu mzima huwa kinanuka, lakini sio maneno yake. Lakini sivyo kwako wewe, una maneno machafu na ya shombo sana.
Hey, hey. Tena shombo lenyewe la dagaa kamba, sio la samaki. Shombo la dagaa kamba.
Upo sahihi. Lakini ipo siku ikifika nitakupa maana kwa nini mkolo uliwekwa chini ya mwembe. Alafu nitakupa historia fupi sana inayohusu kisu cha ngariba. Mimi Mimi nakwenda.
Nenda. Anakwenda. Kisichangaliba sikindakata nani? Utanikata mimi. Kono. Kwa hiyo katoka kukushika toka huko, mnatoka mpaka mnaingia hapa mmeshikana hivi. Hivi uone kama anakutia aibu wewe?
Sasa kuna bagari mimi Dora akinishika lakini. Si mke wangu huyu.
Sasa wewe mtu mzima kama wewe akakushike bega hivi, hivi una akili timamu wewe?
Mama lakini wewe ukoje lakini mbona unakuwa hivyo mama? Huyu mwanamke amekukosea nini wewe?
Hivi mwanangu wewe, hivi majirani hapa unataka wanionaje mimi? Unataka majirani mimi wanichukuliaje hasa? Eh?
Lakini mama kwani Dora amekukosea nini? Mbona kwa hivyo lakini?
Kwani mnatoka hapo kwanza?
Ndio na supermarket.
Hivi wewe akili zako zinachaji wewe? Akili zako zinafanya kazi vizuri?
Please, please. Naomba mimi naomba na nakuomba tafadhali. Sawa. Mama mimi na Dora naomba usiingilie. Sawa mama.
Wote anabaki humu ndani. Kwani ukitoka wewe ukienda kurudi huku tunamkuta? Ah, muangalie alivyovaa. Kavaa sijui kachumbari sijui nini.
Dora. Mama lakini mbona ndio umefanya hivi lakini mbona kila siku ugomvi tu lakini? Eh? Mbona kila siku ugomvi ndani lakini mama?
Mnatia aibu. Mnatia aibu kwa majirani.
Eh? Huyu mwanamke amekosea nini?
Unatia aibu, unanitia aibu. Mwanamke gani huyu?
Sikia nikwambie. Jinsi anavyovaa Dora mimi ndo napenda. Sawa, mimi ndo mpenzi wangu, mimi ndo mke wangu. Sawa. Kwa mambo mimi na Dora usiingilie please. Eh. Mama, mama, mama.
Wewe usinisemeshe mimi. Nakwambia usinisemeshe.
Hey, hey, hey.
Na wakati uko chumbani, unaenda kufanya nini?
Mke wangu. Mbona unafuraha kabisa? Mpenzi. Nini tatizo?
Nikuulize kitu mume wangu.
Ya, niulize.
Hivi ukiniangalia mimi ukiniangalia juu mpaka chini, mimi nina kasoro gani?
Na huna kasoro yoyote.
Au mimi ni mbaya sana, ni mbaya mbaya?
Kwa maisha nini kuniuliza swali kama hilo?
Kwani mimi ndo nilikufuata wewe, nilikulazimisha unipende unipende?
Sijaona maisha nini mke wangu?
Mama,
Mama akafanyaje?
wewe huoni mama anavyonifanyia muda ninaishi bila amani yani. Sina raha kabisa.
Mke wangu nishakwambia tangia mwanzo. Mama yangu mzoee. Mama yangu ndio jinsi alivyo. Sawa mke wangu. Hebu tuache kitambaa. Mimi nishakwambia ukiwa nyumbani sipendi kuona baba kitambaa tambaa. Alafu nishakwambia mama yangu mzoee, mama yangu ndio jinsi alivyo. Jitahidi kumvumilia mama yangu.
Shuleni kuna walimu pia huwa wanachapa na wana maswali sana. Ila inafikia kipindi watoto wanapewa likizo na wanaenda nyumbani kupumzika na wazazi wao. Na mimi naomba unipe likizo baba. Naomba likizo babangu nikapumzike kwetu.
Mke wangu ni saizi. Hebu sikia. Sawa. Sikia. Mimi ndo naye. Sawa, usikasirike. Furahi basi. Mimi nakupenda. Unajua nakupenda sana. Alafu mimi sipendi nione unakosa furaha kila wakati.
Mimi pia nakupenda mume wangu. Ndio maana navumilia yote yanayoendelea. Sijawahi kuambia hata siku moja, si unajua? Ila mama anavyonifanyia.
Wewe. Hebu amka. Alafu mtu wangu aliyokuambia ulalie nani? Kinachokulaza hapo kupiga? Wewe unajisikia vibaya, wewe wako atampikia nani humu ndani?
Nishaongea naye atapika yeye.
Umeongea naye kitu gani? Hebu alafu ikanga hivi ikanga wewe. Nakwambia nani tuchange nguo mimi na wewe? Afuona. Kumbe ndo maana tairi zangu zinachubuka namna hii, si ndio manake? Kwa sababu ya kulalia lalia. Ndio, ujioni mwili wako uko umekaa kama stili waya au? Unashangaa nini?
Nafurahi sana kujumuika pamoja hapa. Sijui mke wangu ana yapi ya kusema.
Nyinyi watu. Asanteni, asanteni sana jamani. Sijategemea kama itakuwa niko wapi watu.
Hii yote kwa ajili yako. Tupo hapa kwa kusupport, Kwa upendo wetu kabisa wa dhati kwa siku ya leo tukufu kwa ajili yako, kutoka hatua ile uliyoiacha na kuanza hatua nyingine mpya. Mungu akubariki sana na Mungu aupe nguvu upendo wenu zidi ya hapa.
Leo umekuwa mtoto, yaani leo nakufanyia kila kitu.
Wow, mtoto.
Jamani, tumesahau pampa.
Basi ngoja mimi niandae vinywaji kwa ajili ya wageni.
Can I sit, baby?
Ya, unaweza ukakaa sasa. Unaweza ukakaa.
Kaa
Kaa hapo.
Kaa hapa baby, ya
Vinywaji viko wapi? Criss. Soda ziko wapi na vinywaji sasa?
Mama hujamuuliza bwana?
Nimuulize. Ikifika. Utakuwa tunaenda wapi vinywaji? Viko wapi?
Wewe umetoka hapo umesema unaenda kuchukua.
Mimi niliweka pale juu ya meza. Niliweka pale vinywaji na keki. Na soda zote ziko wapi?
We! Tena koma, shika adabu yako. Hivi mnafikiri mimi sijasikia mnavyopiga piga mikelele? Hata wewe. Shoga yangu, hata wewe umo kwenye birthday.
Ah, mimi si nilikuwa na wasanifu tu. Ona, ushangi kwanza birthday yenyewe, birthday gani ya t-shirt na guni.
Ndio maana umeweka glasi mbili. Yes. Surprise! Haya, naomba mnyanyuke. Haya, naomba mnyanyuke. Naomba mnyanyuke. Nyanyukeni, tokeni kwangu. Fanya haraka. Fanyeni haraka. Hurry up, hurry up. Wewe.
Shem, shoga yangu. Yaani shughuli kama zikitokea
Wewe nenda.
Malaika jamani, malaika.
Unataka kunipigia kelele humu ndani? Usitilie mikosi ndani ya nyumba. Vua kofia.
Naenda chuo, naenda mama yako sitaki.
Sawa, sawa. Chukua. Niaibishe, tuendelee kuniaibisha. Niaibishe, niaibishe. Sasa mama sawa tu. Mama nionee hivyo hivyo mama. Sasa mimi akabie, nionee hivyo hivyo tu mama. Dora. Dora.
Baby.
Njoo hapa. Ah.
Mbona ukaje?
Wewe chakula umeweka nini hichi? Eh?
Sijaweka kitu.
Chakula umeweka nini hichi?
Tangu lini mimi niweke vitu kwenye chakula? Wewe umeona nini?
Kaa onje chakula. Kaa onje. Kaa onje, kaa. Kaa onje hapo. Umeweka nini katika chakula hiki?
Mimi sijatia kitu.
Unaitia kitu chakula kimezidi chumvi hivyo utafikiri kwa nani sijui. Eh? Na unafanya nini mimi hivi?
Mimi sijatia kitu.
Hivi fahamu mtoto mdogo, si ndio? Eh? Yaani mpaka mimi nakushinda kupika chakula, siku zote tunashinda jikoni tunapika. Mpaka mimi nakushinda.
Nimepika mimi lakini hii sijatia mimi.
Au pika nani hapa ndani?
Nimepika mimi lakini sijatia mimi.
Kwa nataka usishinde na njaa leo, nishinde na njaa, si ndio? Eh? Unataka leo nishinde na njaa na kuuliza?
Hivi ina maana leo ndo mara yangu ya kwanza kupikia chakula? Nimepika mimi sijakataa, ila hii sijatia mimi. Kwani kila siku napika, mbona mimi sijawahi kufanya vitu kama hivi?
Chakula ukile, usifanye upumbavu. Nikuzuie tu kwa kile.
Mume wangu. Mume wangu.
Nakusikia.
Naomba unisamehe. Eh? Haikuwa dhamira yangu.
Uone kama nasoma mimi hapa. Hmm?
Na siwezi kulala kama wewe ukiwa
Dora, nakuuliza uone kama nasoma kitabu mimi hapa? Eh? Naomba uniache.
kama nakusumbua, naomba tu uniambie kama umenisamehe.
Naomba uniache, sitaki unisumbue. Nisha kwamba sitaki unisumbue.
Lakini mama, nikusema tu Dora nimekusamehe, tunaendelea na maisha yetu. Kwani jamani kosa nini? Ni kosa moja tu la leo au kuna mengine? Naomba nisamehe.
Hebu niache, mbona msumbufu wewe? Eh? Mbona msumbufu wewe? Nimekwambia mimi nasoma kitabu, wewe unanisumbua.
Naomba niambie neno moja tu ili niweze kulala.
Neno moja, naomba ulale. Hilo ndio neno ambalo nataka nikwambie. Naomba ulale. Au nataka nikuache ndani mwenyewe? Basi kaa ndani.
Usiondoke.
Mbona unataka kunichanganya akili yangu hivyo wewe? Eh? Kaa ndani mwenyewe basi ulizike.
Yaani kosa moja tu, yaani siku moja tu ndio imekuwa hivi, siku moja tu, hauna mambo yako.
Leo una raha kiasi gani? Naona leo bwana kulia, bibi kushoto. Na bado. Hey. Kumbe chenye mwanzo kikosi mwisho eh? Nimefurahije. Mwanangu Roney, unakula mayai leo baba?
Mama, mimi niko nimekuja hapa na kuomba uniombee msamaha kwa mwenzangu, maana amekasirika, afu watu waliofikia kila mtu anaona kwenye chumba chake. Kila nikijaribu kumuomba msamaha hanielewi. Labda ukienda yeye mama yake anaweza akakubalia.
Mimi nikombe msamaha wewe ili we au kwa kipi kipi ulichokuwa nacho?
Mama, mimi leo ninampenda, alafu kosa lenyewe ni dogo tu, nilitia chumvi nyingi katika mboga. Mama, naomba kaniombee msamaha mamangu.
Kosa dogo hilo. Wewe unaliona dogo. Kwa mwanangu mimi lile kubwa. Na wanawake wamejaa vibao huko mtaani. Mpaka nije nikuombe wewe msamaha, nikuombe msamaha kwa kipi? Kumng'ang'ania hivyo mwanangu kitu gani?
Mama, kaniombe.
Sina mtoto kama wewe mie. Wewe unaona wanangu walivyo? Sawa na wewe?
Mama jamani.
Kula wewe basi hiyo chapati. Umeona na faidi? Mwenyewe nimepika chakula changu mwenyewe kizuri nakula mama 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 mama.
Mami.
Bibi wewe hebu nenda. Toka.
Kama
Nimesema toka. Mbavu wewe. Kula wewe, sio unaona na faidi hapa. Fanya buku.
mama, karibu nyumbani.
Asante mwanangu, habari za hapa?
Habari za hapa nzuri, tunamshukuru Mungu ametukuta salama.
Umeona mkoa wa jambo,
Jambo.
Kitu cha kushukuru.
Ila mama, bila malezi yako ulionilea mamangu ya kumheshimu mkubwa na mdogo, kuzuia hasira na kutokulipiza kisasi, ndio kumenifanya umenikuta leo salama. Nahisi usingenikuta salama, labda ungenikuta na mkono au nimebabuka.
Kwa nini?
Mama, no, hii nyumba naishi ni nzuri, ila mama mwanao anateseka.
Tatizo nini? Mume wako hakupendi? Sasa kitu gani? Eh? Kama mume wako anakupenda, tatizo liko wapi?
Mama, tatizo mama yake.
Mama yake.
Mama mamake ananitesa mama.
Aha, mama yake. Kwa mama yake ndo anakutesa wewe.
Tangu nifike katika hii nyumba sijawahi kukaa maisha ya raha na yule mama mamangu. Ananinyanyasa, ananitesa, imefikia hatua saizi kanitenganisha na mwanae, tunalala kila mtu chumba chake tofauti. Napika chakula kizuri nampikia mume wangu, lakini mama nakuta michumvi. Tunaishi watatu tu, lakini vyakula vinaharibu.
Uwe. Hebu nyamaza, unasemaje?
Sijawahi kucheka na yule mama.
Wewe niambie, unalala chumba tofauti na, ina maana yule mama anamtaka mtoto wake nini?
Nee, mama.
Sasa nakwambia leo yule mwanamke atanikoma. Yule mama mimi simuogopi kwa weupe wake aliojikoboa, simuogopi kwa ubonge wake, simuogopi kwa kila kitu. Akiteremka chini mimi napanda chini. Mama, huu ni moto wa tipa hapa, ukichemka juu unamaliza kabisa. Leo atanikuta hapa, mwanangu niache. Na tumbo linanishika la uchungu.
Mama,
Kama mume wake alikuja nyumbani kwangu akapiga goti na ukafunga ndoa, Mungu atakusimamia. Na mimi mama yako nitakusimamia. Mimi mama yangu atapanda juu, mimi nitashuka, atashuka, mimi nitapanda juu. Nyamaza mwanangu. Nyamaza, usilie.
Mama nakuomba, lakini usigombane mamangu. Nyumbani kwa watu hapo.
Nini?
Usifanye ugomvi, lakini nateseka mama.
Watu unanijua. Nisifanye ugomvi kwa kipi? Nyamaza, nyamaza mwanangu, nyamaza. Nisikilize, mimi nakata nikuta hapa. Mimi au yeye? Mwanangu, nyamaza, na hasira. Na hasira natamani hata sasa hivi atokee nimtafune. Nyamaza mwanangu. Nyamaza. Leo atanikuta hapa. Ndio awe, ndio wenyewe. Sikiliza. Wewe nainuka mwenyewe kwenda kufungua ule mlango. Sawa?
Mama, shikamoo.
Shikamo, hizo shikamo zako zihesabu kama ni 1000, kama ni milioni 1. Kazijenge, kazijaze benki, mama yako akadraw. Halafu atakuja kununua mtoto kwa kwangu.
Mama, kuna nini?
Kuna nini kwani hujui? Kuna nini hujui?
Dora, kuna nini kwani?
We mama wewe.
Ah, mama subiri kwanza, samahani.
Tafadhali niache. Naomba tafadhali. Mtoto wangu ulikuja kumuona wewe, mtoto ulikuja kuna mama yako kwa kupiga goti. Naomba ujiangalie sana.
Mama, lakini kwani tatizo?
Naomba tuheshimiane, mimi sikuogopi kwa sura yako hiyo.
Dora. Mama, subiri kwanza.
Yaani sikuogopi chochote.
Mama, subiri kwanza,
Nisikilize. Nisikilize. Samahani ya nini mimi nakuuliza? Unampenda mkeo au umpendi?
Nimpenda ni mke wangu huyu.
Huyu ni mkeo wewe? Kwa nini unanyanyasia mtoto wangu? Halafu huyu furugobe huyu mama yako ananyanyasia mtoto wangu kwa kipi hasa? Hivi wewe unahama chumbani kwa mkeo, unahamia chumbani kwa mama yako?
Mama, lakini ni mambo ya kuzungumza.
Moto wa sifa chini ukiwaka juu unateketeza. Huyu mama yako mimi simuogopi.
Sawa, sawa.
Naweza nikamuinua robo yake nikamweka hapa.
Basi, basi, basi. Basi mwanangu aishi basi. Mama, basi, basi, basi.
Jamani, iteni dokta jamani.
Basi mama, nenda ndani, nenda ndani. Sawa, nenda ndani. Mama, samahani. Nakuomba samahani kwa shida ndugu yako. Naomba unisamehe mke wangu. Mimi ndo mume wako sawa, naomba unisamehe. Sawa mama.
Mama, punguza jazba
Nakuomba samahani.
Naomba.
mamangu, nyumba za watu mama.
Naomba, naomba, naomba uniache. Naomba unisikilize.
Mama, nyumbani kwa watu
Mama, mama samahani.
Nimekusikia.
mamangu.
Naomba nakuomba, naomba tafadhali ukae. Naomba tafadhali ukae mama.
Naomba, naomba ongea na mama yako. Naomba uongee na mama yako.
Sawa mama, naomba.
Tafadhali. Ama sivyo mimi simuogopi. Mimi simuogopi kwa lolote. Akipanda chini, akipanda juu mimi nitashuka. Akishuka mimi nitapanda. Nimemaliza. Mwanangu huyu awe salama. Naondoka.
Mama, mama usiondoke basi. Dora. Unafanya nini mke wangu?
Wewe ina maana wewe ni mamako ananifanyia? Eh? Au kwa sababu leo mamangu kasema ndio unaona nakufanyia? Eh? Wewe tufanye mamako wewe. Ina maana wewe ni ndio. Unataka unaona mimi pia nachoka.
Dora.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Mama, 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 mama yupo basi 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 mama, mama basi basi.
Yuko wapi? Eh? Tamuumiza?
Kazi basi mke wangu. Sawa, ni kazi basi. Ni kazi tunaenda sasa hivi. Ni kazi. Ni kazi. Sasa wewe umekula nini lakini? Eh? Umekula nini? Jikaze basi, jikaze pole, jikaze.
Twende basi jikaze mimi twende sasa. Sasa hivi tutafika kwa mke wangu. Mke wangu wewe. Unakula nini kwani? Eh?
Hebu toa mkono hapo.
Lakini ukoje wewe mke wangu anaumwa hivi lakini?
Anaumwa nini hapa?
Sasa mama bwana lakini wewe anaumwa ujue.
Anaumwa anajidekesha tu huyo. Anaumwa kitu gani?
Pole jikaze. Lakini wewe una huruma kabisa wewe.
Sina huruma wewe, unajua jikoni kule kamaliza maharage yote. Kayala kule. Anachoumwa yeye anaumwa kitu gani? Hebu mwache, nimekwambia mwache.
Sasa lakini uko vipi wewe?
Mwache atembee mwenyewe.
No, bwana mimi siwezi kuniache. Niache nenda. Ah, niache bwana. Nikaze, nikaze. Nikaze.
Wakumdekea huku hivyo na
Si mama sijui hata ukoje yani. Mama naomba unisamehe sana mama. Naomba unisamehe sana.
Nikusamehe. Nikusamehe kwa kile kilichotokea jana. Mama yako namchukia. Nisikufiche, mama yako ni mtu ana roho mbaya sana. Mama yako hafai katika jamii. Mama yako ukimwangalia kwenye sura yake ni mtu mzuri, lakini ni mkatili. Halafu unasema nikusamehe kwa kile kilichotokea jana. Na je, mwanangu akipata matatizo pale ingekuwaje?
Ndio nikatanguliza samahani.
Huyu ni mama wa namna gani? Mama amekaa kama shetani, mama amekaa kama ibilisi. Ni mama wa aina gani huyu? Eh?
Mama ndio maana nikatanguliza samahani. Kwa sababu mimi sikutegemea kabisa kama angetokea. Mimi Dora nampenda sana. Dora mimi ndo mwanamke wa maisha yangu. Dora mimi ndo chaguo langu. Na mimi nafanya kazi, natoka hapa nyumbani asubuhi. Narudi usiku, mambo mengi nakuwa siyajui ambayo anafanya mama na Dora. Nakuwa sijui chochote kile mama. Imani katanguliza samahani.
Nakwambia wewe Roney, mimi nimekusikia, lakini nakwambia chonde chonde na mwanangu, chonde chonde na mwanangu.
Kama ni
Laiti kama jana mimi hapa ningekuwa hata na gongo au na mwichi ningempa mama yako la hapa.
basi mama, basi basi mama, niko chini ya miguu yako mama.
Saa hizi tunazungumza kitu kingine. Na uchungu na mwanangu, na uchungu na mwanangu, na uchungu na mwanangu.
Naomba nisamehe mama.
Kwani usihame? Kwani lazima ukae hapa? Mama ana nafasi yake, sikukatalii kumtunza mama yako na kumnani mama yako, hiyo ni wajibu wako, lakini na mwanangu mimi ana nafasi yake kama mke katika nyumba. Kama unaona uwezi wewe, basi chukua nafasi hiyo, utafute nyumba nyingine uhame.
Mama, naomba nisamehe mimi hapa. Kwa niaba ya mama yangu, kwa niaba ya kwangu mimi naomba nisamehe. Niko chini ya miguu yako. Sisi ndo wakosefu mama. Naomba nisamehe mama.
Nisikilize mwanangu, nimeambia katika mila na tamaduni zetu, na ndio maana unamwona mamako. Niambie kitu kimoja Roney, mwanangu alishajibizana na mamako hata siku moja?
Hapana, hapana kabisa, hawezi kufanya kitu kama hicho.
Na kama laiti mamangu mwanangu ningekuwa nimemlea kama jinsi mama yako alivyo, humu ndani hamna hata kitu kimoja kingebaki, vitu vyote vingevunjika. Mwanangu angekuwa ameshampasua mama yako kama, lakini mimi mwanangu ni mvumilivu, ni mstahimilivu. Mimi mwenyewe mama yake nimelelewa katika mila na desturi zetu za zamani. Hawa ni wale kina mama na wajua siku hizi, ndio wale akitoka hapa ni hivi hivi hivi. Roney, chonde chonde Roney na mwanangu. Mwanangu ananiuma Roney, ananiuma mimi, naumia kwenye nafsi yangu.
Najua mama, naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe, niko chini ya miguu yako. Na mimi nakuahidi katika hili swala sitokaa nikuvumilie tena. Hili swala nahakikisha kabisa moja kwa moja mimi nitapambana katika hili swala. Nitahakikisha haki za mke wangu zinapatikana na sitomkubali kabisa mama niendelee kuvumilia mambo nione kabisa mama anaendelea kumnyanyasa mke wangu. Mimi mke wangu nampenda sana mama. Mke wangu. Mke wangu. Nini tatizo? Eh? Eh? Mke wangu. Wewe basi unalia nini? Kinachokuuliza ni kitu gani? Mbona unataka kuniambia? Eh? Mimi sipendi kuona unalia mke wangu. Mbona mimi kinachokuuliza nini? Sasa hizi ni usiku.
Naomba unisamehe.
Nikusamehe kwa kipi?
Mimi sijafanya vile, mimi sijafanya.
Mke wangu naongea mambo mimi ambayo hata siyakumbuki tena mke wangu. Hilo ndo nalokuuliza. Mimi mbona vitu nishasahau mke wangu. Nilikasirika tu kwa sababu ya kazini. Nimetoka kazini nimechoka, afu njaa ilikuwa ni kwa ilikuwa ni hasira tu. Sawa mke wangu.
Mimi najisikia vibaya. Yaani mama ananichukia.
Hebu usilie basi kwanza, usilie basi. Usilie. Sawa mke wangu. Samahani, naomba unisamehe. Nakupenda sana. Usikie mke wangu, nakupenda sana. Ni hasira tu naomba unisamehe sana. Usiku. Usilie. Basi. Basi usilie mke wangu. Usilie tena. Nakuomba usilie. Usilie basi mke wangu. Sawa. Nakupenda sana. Mimi nakupenda.
Sasa kama umepata hata muda wako. Japo kwa muda mchache tu.
Sawa, na ndio maana nimekuja kukusikiliza mwanangu.
Hivi mama, kwa nini unafanya hivi kaka?
Namfanyia nini sasa?
Namaanisha mke wa kaka. Kwa nini unaishi naye hivi? Lipi kosa lake? Kipi jema mama yangu akufanyie ili uweze kumpenda binti wa watu? Mama, maana toka aje humu ndani hujawahi kumpenda mama yangu, ni visa chuki kila siku. Kosa lake yeye kuja kuishi humu ndani mama.
Mwanangu, naona umeamua kufunguka. Maana siku hizi nyinyi vijana na misemo yenu mnasema kufunguka. Kuhusu swala la kaka yako na mimi, nadhani hilo tumeshalimaliza. Yaani hilo tumeshalimaliza kabisa. Kakako ataendelea kuishi hapa mpaka dakika ya mwisho.
Mimi nikifuata itakuwaje? Muonyeshe kumjali kama mkweo, kama unavyotujali sisi wanao.
Umemaliza?
Sina kile kaka, nimemaliza. Kinachohitaji tu upendo tu kutoka kwa mama yake.
Haya, kama umemaliza mimi niko ndani, pumzika.
Sawa, lakini akipata upendo tu kwako wewe mama yangu, mimi nahisi hatajisikia raha na atafarijika mama yangu, hata ukisema ishi hapa mpaka kuzaika kwao.
Kama umemaliza mimi niko ndani.
Sawa, lakini badilika mama.
Nimechanganya mpaka ninapogeuka huko nisahau kama nimefunga.
Mimi na Dora tutaondoka. Tena katika ile apartment yangu nilipia bosi. Alafu wewe na Criss mtabaki hapa nyumbani.
Naomba msikize kwa makini. Kama umeamua kuhama kwenda kwenye hiyo sio apartment, kwenye apartment nini? Hapa tunatafuta mpangaji, tunaondoka wote tunaenda kukaa huko kwenye hiyo apartment.
Ninachomaanisha ni kitu hivi. Mimi na Dora Tutaenda katika apartment. Wewe na Criss mtabaki hapa nyumbani.
Mimi naongea kama mama yako. Tena naomba unisikilize hasa. Nimeshakwambia kwamba kila unapoenda wewe na kila unapokaa lazima na mimi niwepo. Sawa?
Mama, naomba unisikilize. Naomba unisikilize sana. Sawa? Ile apartment ina sheria zake. Na ile apartment hairuhusiwi kupanga. Sawa? Naona kwamba mimi na mke wangu tutatoka tena katika ile apartment. Na mimi kama yako.
Sawa, kama haiwezi kupangishwa, tupangishe hii. Tunapangisha hii, mimi tunahama hapa tunaenda kukaa huko huko. Umenielewa? Na mimi naongea kama mama yako.
Na mimi kama mwanao katika apartment yangu sitaki mtu yote zaidi ya mke wangu tu.
Utaona?
Mama, nakwambia kweli, mimi katika apartment yangu sitaki mtu yote.
Hapo ndo nitakapojua kwamba wewe ndo uliingia leba au mimi ndo niliingia leba.
Mama, mimi narudia tena katika apartment ile sitaki mtu yoyote.
Hivi Asma, ngoja nimcheke Asmani kabisa. Huyu dalali si yupo? Nataka kuletea masiara mimi.
Ala.
Mbona yaani mpaka wana blow.
Nakuamini. Sikiliza shoga yangu, na wewe ulivyokuwa kauzu sasa.
Sasa mimi si nimevamia.
Una glasi zako mbili mwenyewe.
Sasa
Sasa sikia. Unajua mimi kitu gani kilichonishangaza? Ndio maana nasemaga saa nyingine wale watoto wangu hawana akili za kujiongeza. Sasa kwanza wajiulize, huyu mbona na vinywaji glasi mbili?
unajua yule kijana wako ananifahamu, lakini hajui mimi na tunafanya nini. Shoga, mimi na haraka eti mimi
Mungu na kila ukija kwangu una haraka. Kila ukija una haraka.
si unajua mimi mama mishemishe.
Haya, sikuwezi.
Nakwenda.
Haya basi, usikose basi kunipigia simu.
Ah, mimi nitakupigia mida saa 4 hivi. Nitakupigia.
Hebu toa mkono wako kwenye nani na mwana mgongo wa mwanangu.
Mama, mbona tunamshana sasa hivi asubuhi asubuhi kuna nini?
Asubuhi saa hizi saa ngapi? Saa ngapi saa hizi? Eh? Saa hizi saa ngapi?
Saa 12 mama.
Saa 12 ndio muda wa kufanya kazi mwanamke. Anyanyuke hapo kitandani akafanye kazi nje.
Mama, lakini si uache mke wangu apumzike japo hata kidogo lakini.
Apumzika anapumzika nini wewe? Wewe, hebu naomba uamke hapo. Kule kuna vyombo vya toka jana. Toka jana tulivyokula usiku mpaka saa hizi. Hebu nenda kavioshe vile vyombo. Naongea na wewe. Yaani nikitoka hapa kabla sijafika sebleni ushafika kule jikoni.
Mama, lakini
Ushuke ukafanye usafi, sio mtolee macho hapo kama fundi saa.
mbona tufanye hivi lakini? Nikaa tu ndani mtu ajue amelala vipi.
Yaani shoga yangu. Mama, yaani mbona hata tulivyokuja kuongelesha huku. Shoga, mimi mwenzako nina matatizo. Nina matatizo. Mama mkwe wangu. Mama mkwe wangu nuksi hatari.
Kwa tembo loko huko ndani shoga yangu. Juzi nimekuja hapa nimetumuliwa kama mbwa. Unajua kama mbwa.
Shoga, unaweza ukamwomba Mwenyezi Mungu akujalie mume, akujalie. Namshukuru Mungu kusema kweli. Na mume mzuri, ananijali, ananipenda, lakini
Ndio mama lake labda.
Shoga yangu. To. Hey. Vampire, shetani mwenye mguu mmoja, mama lina roho mbaya kaa nini?
Sijabugi vidogo shoga yangu. Hapa usioni nyumba nzuri chini. Shoga hapa nikikaa na navuta picha. Hapa mimi kidogo nina mwili nateseka hivi. Shoga ndio ungekuwa wewe sasa ungekuwa hivi.
Kasi ya kule chips. Sijatoka mwenzangu.
Tusijiachie shoga yangu, mama limeingia kama jini.
Shoga yangu, naomba tuondoke.
Shoga yangu. Tupite huku tupite huku.
Naomba tupitie huko kuliko nikuingilia mama.
Na utembee taratibu maana lile ni mama. Basi.
Inama.
Mama siwezi.
Uwezi nini unajiendekeza bwana? Upigaji gani na wadeki huu? Eh? Nyanyuka. Hebu nyanyuka. Udeki wanadeki hivi. Eh? Udeki wanadeki hivi, unainama unadeki.
Sasa mama ndio ina maji na tumbo.
Sasa utainamaje hivi utadekije? Wanadekije hivi?
Mama bora tu nideki unavyotaka imradi tu patakata.
Inama udeki. Inama. Nimesema inama. Inama. Hivi deki gani wanaonzea wanadeki namna hiyo? Kujiangusha namna hiyo ndio kitu gani?
Mwanangu, Dora, uko mzima mama? Pole mwanangu.
Hizi kazi nyingine hizi sio za kufanya wewe hizi jamani mwanangu, eh? Tafuta matatizo.
Pole mwanangu.
Mama, mama nitakufa mama
Nyanyuka, nyanyuka.
Pole mama. Pole mama. Pole.
Nataka kununulia mjukuu wangu jamani Dora. Kweli jamani. Mambo haya mengine hata hufai kufanya kwa hali uliokuwa nayo.
Hebu mwanangu vumilia. Pole. Umeumia kweli. Pole mwanangu. Hivyo mwanamke, hili pakacha lako hili tumbo limewahi kutoa mtoto?
Mama nani hapo unafanyaje kazi hizi?
Nijibu swali kama nilivyokuza, tumbo lako hili limewahi kutoa mtoto wewe?
Kazi hizi nyingine nakwambia nani?
Wewe.
Huyu nimemwambia hizi kazi nyingine mimi nitazifanya.
Uko sawa.
Unataka kununulia mjukuu wangu Dora jamani. Eh?
Hebu mwache. Unaweza kuingia ndani mwanangu.
Au tukupeleke?
We mama we. Naomba unielekeze ulivyokuwa unamuelekeza kudeki mwanangu, nideki mwenyewe. Maana uchungu wa mwana ujuae mzazi, uchungu wa kuzaa nimeujua mimi niliyomzaa huyu.
Mama hii ilikuwa
Tafadhali nijibu swali.
mimi ni kwa yani viungo. Unajua mjamzito natakiwa viungo makaanguka. Mama.
Huyu mwanamke wa namna gani jamani? Jamani. Mtoto wa mwenzio tunaambiwa kila siku mlee kama wa kwako. Mimi natengenezewa maisha na watoto niliowalea wamejaa kwangu kibao, na nimewalea kwa moyo mmoja mpaka wamesoma, sasa hivi wananitengenezea maisha na nina uchungu nao kama wanangu. Yeye huyu mwanamke huyu mimi na wasiwasi hata yule Roney hajamzaa yeye, labda akamuokota. Sasa ninachotaka mimi leo atanitambua.
Nini wewe eh? Nikufanya nini unakwambia alafu unajifanya eti mjukuu wangu, mjukuu wangu. Huyu mjukuu wangu, nakuuliza huyu mjukuu wangu. Mjukuu wangu. Unajifanya una mimba. Unajifanya una mimba wewe, pumbavu. Unajifanya una mimba.
Mama. Mama. Dora. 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 Dora.